Ni rasmi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, taasisi za haki za binadamu, ofisi za kidiplomasia na mabunge ya kidemokrasia, hasa bunge la Marekani na mabunge ya washirika wengine kuzingatia kwa dharura hali wanayodai inakwenda kinyume na misingi ya sheria na kuongeza ufuatiliaji wao juu ya mwenendo wa kisiasa na kimahakama nchini Tanzania. Haya yote yamejiri mara baada ya Mahakama Kuu nchini Tanzania kuridhia maombi ya Jamhuri kuficha utambulisho wa mashahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Kwa mujibu wa ripoti ya Agosti 4 mwaka huu wa 2025, ni kwamba mahakama imeamuru raia wanaotarajiwa kutoa ushahidi katika kesi ya Tundu Lissu walindwe. Mahakama Kuu imeamuru mashahidi ambao ni raia wanaotarajiwa kutoa ushahidi katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu walindwe. Hii inamaanisha kuwa watatakiwa kutoa ushahidi wao kwa kificho, yaani bila kuonekana, majina yao kutokutajwa mahakamani wala taarifa zao zinazoweza kuwafanya watambulike wao, familia zao, marafiki zao na watu wengine wa karibu yao, kulingana na taarifa ya gazeti la mtandaoni la Mwananchi Tanzania. Kulingana na taarifa hiyo, uamuzi huo ulitolewa siku ya Jumatatu Agosti 4 mwaka huu wa 2025 na Jaji Hussein Mtembwa kufuatilia maombi yaliyowasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka DPP. Imezuia pia taarifa zao kusambazwa, kuchapishwa na kutangazwa na chombo chochote cha habari bila ridhaa ya mahakama. Tundu Antipas Lissu alikamatwa Aprili 9 mwaka huu wa 2025 akiwa kwenye mkutano wa Chadema huko Mbinga Kusini mwa Tanzania, kisha kusafirishwa hadi Dar es Salaam na baadaye kupandishwa kizimbani Aprili 10 mwaka huu wa 2025. Lissu aliyekamatwa kwa tuhuma za kufanya uchochezi wa kutofanyika uchaguzi mkuu mwaka huu wa 2025 mara baada ya kumaliza mkutano wa hadhara alipokuwa akiendelea kunadi msimamo wa chama hicho wa no reforms no election, yaani bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Pia Lissu anakabiliwa na shtaka la uhaini ambalo halina dhamana kisheria na adhabu kwa mshtakiwa anayekutwa na hatia ni kifo. Moja kwa moja twende tukatazame taarifa hii ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa umma, ambayo ndani yake imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, taasisi za haki za binadamu, ofisi za kidiplomasia na mabunge ya kidemokrasia, hasa bunge la Marekani na mabunge ya washirika wengine kuzingatia kwa dharura hali wanayodai inakwenda kinyume na misingi ya sheria na kuongeza ufuatiliaji wao juu ya mwenendo wa kisiasa na kimahakama nchini Tanzania. Taarifa ya Chadema kwa umma inasema, mimi na nukuu hapa: Mahakama Kuu imeridhia maombi ya Jamhuri kuficha utambulisho wa mashahidi katika kesi ya uhaini dhidi ya Tundu Lissu. Kurugenzi ya masuala ya kisheria na haki za binadamu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imepokea kwa mshtuko mkubwa uamuzi wa Mahakama Kuu ya Tanzania katika kesi ya uhaini inayoendelea dhidi ya mwenyekiti wa taifa wa chama chetu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP iliwasilisha maombi Mahakama Kuu ikiomba kuruhusiwa kuficha majina na taarifa nyingine muhimu za mashahidi wa upande wa mashtaka, si tu kwa umma bali pia kwa upande wa utetezi. Tarehe 4 Agosti mwaka huu wa 2025, Mahakama Kuu ilikubali maombi hayo na hivyo kuruhusu matumizi ya mashahidi wasiojulikana au waliolindwa kimtindo katika hatua zote za usikilizwaji wa kesi. Uamuzi huu ni hatari kwa ustawi wa misingi ya haki katika mfumo wa sheria, kwani unadhoofisha kwa kiwango kikubwa haki ya kikatiba ya mtuhumiwa iliyowekwa chini ya ibara ya 13(6)(a) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupata taarifa kamili kuhusu mashtaka dhidi yake na kuwa na haki ya kuhoji mashahidi wa upande wa mashtaka. Haki hizi pia zimeainishwa na kulindwa na mikataba ya kimataifa kama Mkataba wa Kimataifa wa Haki za Kiraia na Kisiasa ICCPR, ambao Tanzania ni nchi mwanachama. Kinachoshtua zaidi ni kwamba akiwa chini ya ulinzi wa dola, Mheshimiwa Lissu amefahamishwa kuwa watu wasiopungua 27 wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa kupitia mashauri ambapo hawakupewa fursa ya kuwaona wala kuwahoji mashahidi waliotoa ushahidi dhidi yao, mashahidi waliokuwa wakijificha nyuma ya mapazia katika mazingira ya faragha yanayofanana kwa kiasi kikubwa na mahakama za Star Chamber za Uingereza ya enzi za kati. Mahakama hizo zilijulikana kwa siri, ukosefu wa uwazi na kudharau haki za watuhumiwa. Zaidi ya hapo, zipo taarifa zenye kuaminika kuwa mfumo wa kutumia mashahidi wa pazia umesambazwa na kuhalalishwa katika mahakama zote za umma nchini. Katika mazingira hayo, hata majaji na mahakimu hawaruhusiwi kuwaona mashahidi kwa macho, jambo linalozuia uwezo wa mahakama kutathmini mwenendo, uaminifu na ukweli wa ushahidi unaotolewa. Matokeo yake ni kuibuka kwa mfumo wa haki wa kuogofya na usio wa kuwajibika unaokinzana na misingi ya haki, uwazi na uadilifu. Tabia hii ya kuficha mashahidi, hususan katika kesi zenye mvutano wa kisiasa, inaibua mashaka makubwa kuhusu uhuru wa mahakama na uadilifu wa mfumo wa sheria nchini Tanzania. Hatari iliyopo ni kugeuza mahakama kuwa vyombo vya kukandamiza upinzani wa kisiasa badala ya kuwa ngome ya haki. Hivyo basi, tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, taasisi za haki za binadamu, ofisi za kidiplomasia na mabunge ya kidemokrasia, hasa bunge la Marekani na mabunge ya washirika wengine, kuzingatia kwa dharura hali ambayo Chadema inadai ya kwamba inakwenda kinyume na misingi ya sheria na kuongeza ufuatiliaji wao juu ya mwenendo wa kisiasa na kimahakama nchini Tanzania. Haki haipaswi tu kutendeka bali pia ionekane inatendeka. Mwelekeo huu wa sasa unavunja kabisa kanuni hiyo ya msingi. Taarifa hii kwenda kwa umma kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema imetolewa leo Jumanne Agosti 5 mwaka huu wa 2025 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii hapa ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.